Kwa majina yangu ni Nuru Okanga and thank you very much Mr. Usiku wa Manane. God bless you. But today keep quiet.
I beg of you.
Don't be a noisemaker.
I beg.
I'm not a noisemaker.
Keep quiet.
Hiyo ndio umesoma huko.
Hiyo ndio amesoma wapi?
Okanga endelea. Continue.
Umejua utafanya Okanga asiongee. Unaona hivyo?
Nataka niseme hivi ya kwamba nchi yetu ya Kenya mahali tumefika iko mahali pabaya. Nchi iko ICU na mgonjwa akiwa ICU, next step ni kutengeneza jeneza na wamzike. Leo hii ukienda hapa Makadara, si mbali na mimi naongea ile kitu ambayo niko na evidence. Hapa Makadara jana nilikuwa hapo, ati wale watu ambao walikuwa hapo wakishughulikia watu wananchi ma ID nini, wote wamepigwa transfer, wameleta Wanandi tupu tupu hapa Makadara, si mbali. Kama wewe ni mwananchi wa Jakaranda, toka hapa kesho enda Makadara.
Mimi nilienda.
Watu wagani wako huko?
Wanandi, nilienda kuchukua NHIF.
Wanandi tupu, Wakale. So sisi tunaambia Ruto, hata watu wengine hawajui Kiswahili.
Wengine hata hawajui Kiswahili. Hata Kizungu hawajui.
Unaingia pale unataka kuhudumiwa, mtu anakuongelesha Kikale, chamuge chamuge, kingili kingili.
Chamuge, Jemone. Majemone ndio wengi huko.
So sisi tunaambia administrator, please nyamaza.
Chamuge sige.
Sisi tunaambia serikali ya William Samoei Ruto, hata kama wewe uko kwa power, wacha kutumia Wakenya vibaya. Kuna Wakenya ambao wamesoma, Wakamba wamesoma, Wajaluo wamesoma, Waluya wamesoma, Wakisii wamesoma. Kila mtu hii Kenya, kila tribe imesoma. Waturkana pia wakapo wamesoma, Mijikenda imesoma, Wataita wamesoma, Waborana wamesoma, Maoria wamesoma.
Ah, umejua sasa hey.
Wakina usiku wa manane. Wamesoma.
Mimi naambia hii serikali ya Ruto, mjaribu njia ya kuandika watu kwa serikali.
Alois. Alois.
Kila mtu awe anajua akiingia kwa ofisi ndio kuna Mkale, lakini akiangalia kando kuna Mluya, kuna Mjaluo, kuna Mkamba, kuna munini, kuna Mkisii, kuna mix ya tribe 42 kwa ofisi.
Ah, Baba Wiriek.
Enda hapa Kiambu, mimi naendanga hapa Kiambu za zile nimeshikwa, Wanandi wote kwa maofisi.
Hey.
Ha? Mimi naambia Ruto na address Kenya mzima. Hii mambo inatuumiza sisi kama raia. Angalia Nairobi County, makomanda wote ni Wakalenjin. Passport ni shida. Nataka niambie Mheshimiwa Raila Odinga, hii ndio time saa hii venye tunaongea hivi, ati makaratasi ya kushika ID haiko, haiko.
Hata ya marriage walitangaza.
Kuprint passport ni shida, serikali ya Ruto. Na anasema ameenda ametafuta kazi Canada, uende kwa gazeti uapply. Uta apply uende bila passport? Utaenda na matako ama utaenda na uteo? Mimi nataka niambie Ruto, na hii kitu iko serious na imfikie. Mimi najua kuna viongozi wa Kenya Kwanza wanatufuatilianga. Nataka niambie Ruto, usichukue Makadara kuwa nyumba yako. Hapa Makadara hapa, wale wasichana wetu walikuwa wanatusaidia sana. Hapa tunaenda na mguu, hata kama huna mbao ya gari unatembea. Sasa we umeenda pale Makadara, umepatana na Mkalenjin, anakuitisha 200 ndio akufanyie kazi. Hii ni maisha gani? Na mimi nilikaa pale karibu 1 hour nikiangalia zile vitu zinaendelea pale, wananchi wanaumia. Hongo ninatembea tupu, hongo.
Wanakujua, wanakujua.
Na walikuwa nafikiria mimi nimeenda tu shughuli zangu. Nilienda kusorora, kuchukua data. Watu wana complain, Wakalenjin ndio wamejaa, kuwasiliana ni shida.
Language barrier.
Wamerudisha nchi ya Moi hapa.
Wakienda lunch ofisi mzima ni Kikalenjin.
Language barrier huko.
Language barrier.
Ndio hiyo. Language barrier. Inaingia.
Anasema
Sisi tunataka maofisi yetu.
Language barrier.
Kama deputy ni Mkalenjin, mtu mwingine apewe kiti. Sio ya kwamba ati Wanandi ndio wamezaliwa hii Kenya wanapewa uongozi. Ati tukiongea tunawekwa kwa Subaru. Na sisi ndio vijana wa kesho tunakuja kuongoza hii nchi. Lazima tupige kelele itengenezwe.
Hivyo kanga.
Tusipoongea hakuna Ruto atatusikiza.
Wewe ni kingpin.
Lazima usikie mambo yetu. Na usipobadilisha hiyo ofisi ya Makadara, sisi kama watu wa Jacaranda tutafanya maandamano, tung'oa hao watu hapo.
Aloi. Bibi anapiga hapo, bibi anapiga. Ni wewe.
Tutawang'oa. Namba 2, nataka niseme hivi, mandugu zangu wa Nyanza,
Tuko hapa.
mandugu zangu wa Nyanza, Wakamba, Wajaluo, au nimetaja ndio mandugu zangu wa Nyanza, Wakisii, nataka niwaambie ya kwamba nimewashua hapa
Tuko hapa.
Wakuria pia.
kwa flow ya kwamba Cleophas Malala hawezi kuwa kingpin wa Western.
Kama bado unatembea.
Hata na dawa nikiwa ngali natembea hawezi.
Hawezi. Hawezi.
Hawezi.
Hawezi.
Kwanza naenda kufomu chama.
Hivyo! Okanga!
Mimi nimetosha.
Hivyo!
Umetosha.
Na mimi nataka niambie viongozi, vijana, lazima ukuwe na stand ya siasa.
Uko na masomo. Masomo uko nayo ya kutosha. Hivyo.
Nataka nitengeneze chama ambayo itasaidiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga 2027 kwa kampeni.
Chama cha wewe unaongea nini?
Na mimi nataka niambie Ruto, kwa sababu hii serikali imekushinda. Sasa umeona uandike, Ruto ameona andike maaskari wengi maaskari wengi wakuwe Wanandi, watu wengi wakuwe kwa ofisi, ndio 2027 wamsaidie kuiba.
Hiyo ndio tabia, ndio wampige gadi.
No.
Haiwezekani.
Hii
Wakenya watatoka wote.
Nyamaza, nyamaza.
wewe.
Wewe nyamaza usiku.
Hii Ruto hawezi iba.
Saa ni usiku.
Hii Ruto hawezi iba. Hata na dawa huwezi iba. Hii huwezi iba. Hii mimi
202. 202.
Usiku nyamaza. Ongea.
nataka niambie Raila Odinga, baba wa taifa, my president, pamoja na deputy wake Martha Wangari Karua, ninawabeg, mimi nawapenda nyinyi, ni vinara, nyinyi ni ambayo mnapigania nchi, mnapigania wale watu wanatembea na slippers, amupigania wale watu ambao wako na magari na ma V8 na Land Cruiser na wanatuumiza.
Kalonzo Musyoka. Kabisa.
Mnapigania wale wanyonge, wale wa chini.
Kabisa.
Mimi nataka kuwaomba namna hii, hiyo timu ya Azimio, mujipange, muelewane, muache kugombana.
Hiyo ni ukweli.
Nyinyi ni mandugu, muachane na mambo ati mimi nataka, mimi nataka, mimi nataka.
Kuama
Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Wajackoyah na nani mwingine, Oparanya, Ali Hassan Joho, endeni mjifungie mahali muongee.
Oparanya.
Sisi tunataka muongee, msikuje kwa media kupigana.
Mtu mmoja tu. Hiyo ni ukweli.
Hiyo kupigana ndio weakness yetu. Ndio Ruto anaokota hapo mapoint.
Hivyo.
Ruto asijue ni nani anasimama 2020.
Wameshaogopa.
Wewe ni mzazi utapigwa na student. Utapigwa. Wewe nyamaza. Utapigwa. Wewe mzazi.
Nataka nimalizie mandugu zangu waongee, kwa sababu Kenya,
Wewe ongea tu, wewe nitamaliza. Wewe unamaliza.
kwa sababu Wakenya wanapitia maisha ngumu, na mimi nataka venye tu nimesema viongozi wale wakapo juu, nyinyi ndio picha yetu, na nyinyi mkituonyesha tabia mbaya, watoto watakuwa na tabia mbaya. Mkituonyesha tabia mzuri, watoto watajua kukuwa na umoja. Saa hii ni wakati wa umoja, si wakati wa kusema ati 2027 ni mimi, ati ni mimi. Mkituonyesha discipline, ndio sisi tutakuwa na discipline.
Kabisa.
So ninaomba Raila Odinga aheshimiwe nao vinara wale wakapa, kwa sababu yeye ndiye amebeba hiyo mavuli na yeye ndio the head, yeye ndio baba mkuu kwa hiyo nyumba, watu wengine wako chini yake.
Yeye ndio kusema. Yeye ndio kusema.
So mimi nasema Kalonzo, Martha Karua, Eugene Wamalwa, George Wajackoyah. Tunajua George Wajackoyah uko na vijana wengi hii Kenya ambao wanavuta bangi na ni wako.
Hata usiku hapo hapo.
Hata usiku wa manane akaapa anavuta bangi, awo akaapo anavuta bangi.
Niko na mavijana pia tunavuta bangi.
Basi.
So.
Wajackoyah, hii bunge ya Jacaranda huko na wavutaji bangi 100.
Napita.
Na tunaomba ukuje na bangi kwa hii bunge ya Jacaranda, upewe vijana kama zawadi. Nikimalizia hapo, tunaendelea mahali pa Wajackoyah. Mambo ya Kamukunji si ya Wajackoyah, hiyo ni ya ODM.
Hii ni ya ODM.
Wajackoyah atengeneze Roots Party, tutakuja Sunday.
Utaongea.
Baiskeli zote, magari, pikipiki, tukutuku, mende, siafu,
Mguu, mguu
kunguru, kunguni zote zinaenda Kamukunji.
Forward zote.
na mapanya. Umesahau panya.
Wewe
Fanya gani wewe?
Umesahau panya pia.
tunataka hii chama yetu ya ODM ikuwe na umaarufu. Busia ndio number 1. Sisi hapa Nairobi County tunataka tupiku tukue number 1.
Come back.
Busia ikuwe number 2. Na Sunday tujitokeze kwa wingi, twende tumlaki president wa taifa Raila Odinga. Ruto si president. Uwezi kuwa president mwenye unaenda mwaka mmoja
Unapigiwa kelele.
Agwambo.
umetembea safari 54 na Uhuru miaka 10 ameenda safari 40.
Baba. Sibur.
Wewe si president.
Apurupupupu, wewe ni msasa aina gani huyu?
So tuliona akiwa Meru akapigwa kelele kidogo hivi, akirudi gari yake ikapata ajali.
Kitale. Kitale.
Nasikia anataka kwenda nje. Ako Italy.
Hata Kitale.
Tali alifukuzwa jana.
Amefukuzwa Italy. Na sasa
Uliambiwa tembeze flota yake huko.
Kitale.
hao watu wa Italy pia ni wajinga. Wacha niwapee advice watu wa nje.